Kwa yale matukio yako yale.
Nilifanya matukio mengi na ninajua matukio mengi sana. Kwamba watu unaweza ukaenda kanisani ukaona kanisa limejaa, usije ukashtuka ukasema kwa nini kanisa limejaa. Yaani kuna matukio na kuna siri nzito sana ndani ya haya makanisa.
Leo kuna tukio gani? Kwa sababu tuko bado kwenye mwendelezo wa yale matukio ambayo uliyafanya kipindi ukiwa kiongozi kanisani.
Yaani kuna tukio moja hilo ambalo yani nikikaaga mimi mwenyewe kwanza ninacheka, alafu yani nasema kweli, yani ambalo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ni tukio ambalo tulikuwa mimi kwanza katika lile kanisa nilikuwa ni kiongozi wa kutafuta watu wa mchongo. Kwa mfano mchungaji wangu akiniambia kwamba nataka watu wa mchongo 10, kwa hiyo nawatafuta watu wa mchongo, hususan wengi walikuwa ni wanawake. Wanawake ndio walikuwa wengi. Kwa hiyo natafuta watu wangu 10 wa mchongo, ninawaleta pale kanisani siku ya Jumapili, wanasimama mbele. Wale hawatakiwi kukaa nyuma. Ila mimi pale ninawajua mimi na mchungaji. Yaani hata ule mzee wa kanisa pale hajui chochote. Sijui umenielewa? Kwa hiyo akisimama pale mbele, sisi tunakuwa tumeshajipanga na dawa zetu. Kwa hiyo tunawapaka, wanasimama pale mbele kama 10. Alafu na wengine tunawaweka juu ya bati, ila hao walioko juu ya bati hawajulikani, yani hawaonekaniki. Kwa pale mchungaji atakapofanya maombi, akisema kwa jina la Yesu, pepo toka, wanadondoka wale 10 wote. Sasa huku nyuma kuna wengine wanadondoka ambao wanaungana na wale 10. Sijui umenielewa? Wale wanakuwa hawana, yani hawana stamina.
Pesa.
Yani hawana roho, yani hawana kinga, yani kwa mchao, kwa mganga hawapo, kwa Mungu hawapo. Kwa hiyo wanajikuta nao wamechukuliwa kama upepo, wamedondoka. Kwa hiyo akisema tena kwa jina la Yesu, wanadondoka tena upande wa pili. Kwa hiyo na wale tena wengine unakuta tena mstari unaofuata nao pia wamefuata, wamefanyaje?
Wamedondoka.
Unakuta labda orodha, yani unaweza kukuta upande huu wamedondoka na upande huu wamedondoka. Sijui umenielewa. Na kumbuka kwamba kwenye kile kiganja cha mchungaji tunakuwa tumepaka dawa. Sijui mnanielewa kitu kama hicho, kinakuwa kimepakwa dawa. Kwa hiyo zinakuwa kama, yani anakuwa na nguvu ya ajabu. Kwa hiyo akifanya mkono wake tu hivi wanadondoka 20 30.
I see.
Kumbuka kwamba kwenye mchongo wa kwa ngapi? 10.
10.
Unashangaa watu wamedondoka 20 au wamedondoka 30 au 50.
Yeah.
Lakini kwenye mchongo wa kwa ngapi? 10. Ina maana wale 40 hawana nguvu za kujihimili. Yaani hawana kinga aina yote, kwa mganga hawapo, kwa Mungu hawapo. Mwisho wa siku sasa wale 40 wanatoka pale kanisani wanaenda kutoa ushuhuda kwa wenzao. Kwamba bwana, leo nimeenda kanisa fulani, mchungaji kaomba, nimedondoka. Kwa mimi na imani kabisa moja kwa moja Mungu yuko pale. Kwa unakuta sasa anamwambia mwenzake, na labda mwisho wa siku naye siku tumefanya tena mchongo naye akawa kwenye lile grupu naye yule ambaye aliyeambiwa naye akadondoka. Kwa hiyo unakuta kanisa linazidi kufanyeje? Kujaa, lakini Mungu hayupo pale.
Ise, kumbe kuna hatari sana huko makanisani.
Kuna hatari sana, mbona nguvu za giza zipo sana makanisani.
Mama Hasani, kipindi mnaandaa hao watu 10 wa mchongo, huwa mnawaambia kinachoendelea au ninyi kazi yenu tu ni kuwalipa pesa na kwenda kufanya kazi na kuondoka?
Tunawaambia bwana, wewe nyie mnaenda ni wa mchongo, kwa hiyo mnatakiwa msimame mbele. Yaani msikae nyuma. Kwa hiyo wakija pale wanajipanga zao, yani wanawahi kanisani, wanakuwa pale mbele.
Na mnapata ugumu upi mpaka kuwapata hao watu wa mchongo?
Hatupati ugumu kwa sababu hamna mtu anayekataa pesa.
Hamna. Na huwa wanakuwa ni akina nani? Yaani namaanisha jinsia gani, umri gani?
Yaani tunapataga sana wa kike.
Wa kike.
Wa kiume mara chache sana, labda tumkute mwenye njaa sana ndo anaweza kukubaliana na hilo swala.
Kwa nini wa kike?
Wa kike sisi wanawake ni wadhaifu.
Wadhaifu.
Alafu ni wepesi na tuna marejesho. Kwa mtu anaona bora aende akafanye mchongo ili alipe rejesho. Sijui umeelewa. Unajua wanawake wengi wana mikopo. Kwa hiyo ukimpa mchongo kama huo wa laki, anaona basi anaenda kulipa marejesho yake kiulaini.
Na hao watu wa mchongo huwa mnawalipa kiasi gani na kwa tukio lipi labda? Au bei ni ile ile moja matukio yoyote yale?
Tunaangalia na tukio. Tukio lingine ni kubwa. Tukio lingine linakuwaga kubwa. Kwa mfano labda tunataka watu wa mchongo ambao wanaumwa wako mahutihuti. Tunakuja kabisa na kile kigari kabisa, amefungiwa nani mabandeji, amefungiwa nani la mkojo. Yule tunampa hela nyingi. Lakini hawa wa kudondoka tu tunaweza tukawapa hata 50 50. Lakini yule ambaye analetwa kabisa na kigari yuko hoi kabisa, yani unamwona kabisa huyu ni wakufa sasa hivi. Amefungiwa mabandeji, amefungiwa madripu, amechomekwa madripu nani za mkojo. Yani yule ndo tunampa hela nyingi.
Hawa watu wa mchongo kanisani huwa mnawalipaje? Yaani wanalipwa na uongozi wa kanisa, wanalipwa na mchungaji, au wanalipwa na wewe uliyewapeleka?
Wanalipwa na mimi, mimi nachukua hela kwa mchungaji na walipa mimi.
Taarifa ipi inayopelekwa sasa kule kwamba hii pesa inaenda wapi, au huwa mnadanganya vipi?
Sio tunadanganya, mchungaji anakuwa anajua. Hatuwezi tukafanya tukio mchungaji asijue.
Kuna mhasibu wa kanisa, pia kuna baraza lazima lipitishe. Hii inakaa vipi?
Hebu nisikilize kwanza. Nimeshakwambia kwamba mchongo anajua mchungaji tu na mimi. Hata huyo mzee wa baraza hajui chochote. Yeye mwenyewe anatoka pale anatoa ushuhuda kwamba kanisa letu linajaza au kanisa letu lina miujiza. Yaani hiyo siri ya watu hawa wawili, mimi na mchungaji basi, na hao wanaokuja mchongo.
Kwa hiyo tuseme basi pesa ya kuwalipa huwa inatoka mfukoni mwa mchungaji.
Inatoka mfukoni mwa mchungaji kwa sababu pale mchungaji anavyoenda kuomba. Hebu nisikilize vizuri kwamba mchungaji anavyoomba pale, kumbuka mwenye imani ndogo anapona pale pale. Kwa hiyo yule pale akija anatoa ushuhuda kwamba jamani, mimi nimeponea hapa. Sio mchongo, mtu tu binafsi unashangaa labda Mungu kaamua tu kumponyesha, lakini moja kwa moja anajua kwamba amepona pale kwenye ile kanisa. Kwa hiyo anaenda anatoa shukrani.
Kwa kuwa anaweza akatoa shukrani pesa au vitu vya kawaida.
Anaweza akatoa shukrani pesa au akamnunulia mchungaji kiwanja.
Kumbe ndio maana wachungaji matajiri basi.
Lakini ndio hivyo, makanisa mengi ndio hivyo yanafanya hizo.
Umesema kuna dawa huwa mnawapaka wale watu wa mchongo ili walainike, sijui walainike kweli, sijui wadondoke kivizuri. Vipi, kuna ugumu gani mnaokutana nao mpaka mtu anakubali kupaka ile dawa, au wao wanakubali tu wanapaka?
Yaani jamani, mimi nasema kila siku pesa ni shetani. Yaani ukimwambia bwana kwamba wewe ni wa mchongo na unatakiwa kabisa uende ukafanye kazi hii na mpaka, yani tunakupaka dawa, anakubali wala hana tawa, yani hana pingamizi la aina yoyote. Akikumbuka Jumanne atakuwa alipe rejesho, atakataa kupaka hiyo dawa?
Hawezi.
Hawezi. Hakika ya moto inamfuata nyumbani kwake, nataka kumfilisi, atakataa kupaka hiyo dawa?
Hawezi.
Akatai. Kwa hiyo tunawapata wamama wengi, wanawake wengi ndo wengi, na kila siku wanaodondoka kanisani, makanisani ni wanawake.
Hawa mnaowapaka dawa wanadondoka kanisani, kwa mfano watu wa mchongo, huwa mnawafanyia tunasema trial au mnawafanyia yale majaribio ya nje kabla ya kwenda kanisani, au ninyi tu mnajua kwamba mkishapaka dawa wakifika kanisani wao ni kudondoka? Huwa kuna majaribio mengine mnafanya mazoezi huku mbali na kanisa?
Hatuwape majaribio ya aina yoyote, ila tunakaa nao na waita, nakaa nao na waeleza, kwa sababu kwanza wale pale hawana kazi ya aina yoyote, ni kusimama tu. Mchungaji akishasema jamani simameni, kwa hiyo ile anavyofanya tu hivi, wale wanakuwa wamelegea kutokana na zile dawa zile tulizozipaka, tulizowapaka.
Okay. Tunaona watu wanadondoka, watu wao wanadondoka wengi sana. Vipi pale sasa ikitokea mtu amedondoka na akadondoka vibaya, labda amedondokea kisogo, amedondokea upande mbaya, hamuoni kuna madhara zaidi ya hicho mnachokifanya?
Hawezi kudondoka vibaya, maana tunakuwa tumeshapafunga pale.
Mnakuwa mmeshaandaa mazingira.
Yaani ile kanisa linakuwa lina dawa kanisa zima.
Kanisa zima.
Mpaka juu ya paa huko. Tunakuwa tumeshamwaga dawa. Kwa hiyo yani watu wengine wanapokea pale uponyaji, lakini ule uponyaji sio wa Mungu. Ni kama unavyoenda kwa mganga ukitegemea kama unaenda kupona. Lakini imani yako wewe ilivyokupeleka kwa mganga unasema huyu mganga mimi nitapona, ndio hivyo. Au mimi nikikoroga haya majivu nikinywa nitapona, ndio kama hivyo.
Umesema mganga mchungaji anakuwa amepakwa dawa kiganjani. Hiyo dawa inapakwa na nani? Na yeye unakuta yupo wapi?
Hiyo dawa kuna babu yetu mmoja ndo anatuleteaga.
Analeta.
Yuko mbali kidogo, sitaki kutaja.
Ndo analeta anapaka mchungaji. Kwa mchungaji hata yani anapaka mkononi na anapaka mdomoni. Ina maana anachokitamka pale, neno lolote la Mungu analolitamka, watu wanakuwa na mhemko nalo.
Na yeye gharama zake zipo vipi?
Gharama zake ni kubwa.
Kubwa. Wakati huo watu wanadondoka kanisani, huyo mganga yeye anakuwa yupo au anakuta tayari ameshaondoka?
Mganga anakuwa hayupo.
Hayupo. Tunaona wakishadondoka huwa wananyenyuka baadaye, yaani wanaonesha kwamba mmewaombea wamepona. Vipi hiyo dawa pia huwa mnawapaka au pale nini kinachowaamsha ghafla?
Yaani tukishawapaka ile dawa akishadondoka, yaani wanakaa kama dakika 10 au ndo kama hivyo, au mwingine anaombewa, mchungaji anampeleka pale, anamuombea, lakini mwisho wa siku ananyenyuka kama kawaida.
Inatokeaga mtu mwingine amepoteza ufahamu kati ya hao wa mchongo sijui au yani sijaelewa pale. Je, huwa ni kweli ile dawa inapoteza ufahamu au imemtokea tu bahati mbaya?
Haijampoteza ufahamu na hakuna mtu anayepoteza ufahamu kwenye mchongo, ila tu ana acting.
Na hao wanaopitiamo bahati mbaya, watu wa kawaida zaidi, inakuwaje?
Ndio hivyo, nao wananyenyuka, wanapatia uponyaji huko huko. Kwa sababu wale hawana kinga ya aina yoyote. Na wale sio kwamba wanapata uponyaji, ila wanavodondoka wanaona moja kwa moja wameshapata uponyaji.
Kwa hiyo unasemaje sasa hao wanaotoa ushuhuda kanisani kwamba tumeponywa, tumepona, tunaendelea vizuri, huwa nyinyi mnaona vipi? Labda kwa wewe ambaye tayari ulishakuwa kule na ulishatoka, vipi huwa mnaonaje? Labda ni wa kweli au wanatudanganya zaidi?
Wanawadanganya, na sio kwamba wanawadanganya tu, wanamdanganya hadi Mungu wao.
Wanawadanganya Mungu wao. I see. Kwa hiyo unataka kusema wote waongo au wanapitiamo wengine pia?
Wote ni waongo tu.
Bana, haya ndio yanayoendelea huko makanisani. Vipi sasa unawaambia nini watazamaji wako?
Anawaambia tu waangalie makanisa. Sio kanisa tu unaliona limejengwa kanisa, kanisa napokea uponyaji, ni uongo. Yaani ni michongo. Hiyo inaitwa mchongo. Bwana, kuna mchongo kanisa fulani, twende. Naenda kufanya nini? Naenda wewe unajifanya unaumwa mautiuti au labda we chizi. Mpaka wengine walikuwa wanakuja wana act kama chizi kabisa. Wanaombewa, wanapona. Kesho tunajaza kanisa, Jumapili kanisa linajaa.
Hicho ndo kinachoendelea. Mama Hasani anakushauri, anasema muangalie makanisa. Asante. Sisi tutaendelea kupiga naye story. Ana story nyingi za kanisa za kutuambia.
Jamani, imezima.